Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Samri Isa. Mimi napatikana kijiji cha Samora. Yeah.
Sawa. Tunataka tuweze kufahamu changamoto ambazo zipo katika kijiji chenu hiki cha Samora. Karibu sana.
Asante. Changamoto ziko nyingi sana kijijini. Tena ziko nyingi sana, kwa hiyo nikisema kwamba nianze kuelezea, sijajua kwamba changamoto ipi ambayo kwamba itakusaidia wewe ukatatulia zaidi sana. Ila kwangu mimi zaidi sana ambayo kwamba nakerekwa nao mpaka sasa hivi. Cha kwanza kabisa kwanza kuhusiana na barabara. Barabara zetu kutoka hapa kijijini mpaka kuelekea Newala kwanza sio mzuri. Yaani sio mzuri hata kidogo yani. Alafu ukizingatia bado tuna viongozi wanatoka humu humu na tunao bado tunaishi nao, lakini utaratibu wa kuzitengeneza hizi barabara ni bado ni chache sana. Sasa hatujui mwisho wake itakuwa wapi, kwa sababu hili taarifa hizi sio kama za sasa hivi au za leo, za muda mrefu sana. Kwa hiyo kubwa sana zaidi ni hilo la kwanza. Jambo la pili naweza nikazungumzia kidogo kuhusiana na mambo ya elimu. Elimu bado kijiji petu hapa elimu yake ni chache sana. Kwanza ukiangalia mandhari ya pale, yaani sio rafiki kwa watoto wanaopatikana pale. Pia hata vile vitendea kazi vya pale havina undugu sana kwa jamii, na viongozi bado wapo wanaliona hilo. Hatujui mpaka kufikia hapa tatizo kubwa liko wapi la kushindwa kuturekebishia haya mazingira yetu yakae vizuri.
Ndio.
Yeah.
Sawa, changamoto nyinginezo ambazo unaziona ungependa serikali wafanyie haraka kuweza kurekebisha ni zipi?
Changamoto ya kwanza kabisa, kwanza ni hapo kwenye elimu. Elimu yani mpaka leo hii inafikia pale wanafunzi swala la maji. Swala la maji pale yani wanafunzi wanapata shida. Mwanafunzi sasa hivi anayesoma pale sio mwanafunzi mtoto mdogo, anayesoma pale sasa hivi ni mwanafunzi mzazi. Kwanza kabisa wanafunzi wanatoka usiku kuelekea shule. Alafu kule sasa kuna vitu wanaagizwa ambavyo kwamba pale serikali wanaweza kuvifanya, sisi kama wazazi yani tukaepuka nalo swala kama hili. La kwanza kabisa maji. Kila siku wanafunzi pale wanaagizwa maji. Uwezo wa kuvutia bomba pale serikali, yani kwamba upo, afu ile sehemu sio kwa pana urefu sana kushinda serikali ili swala hili hapo kulitatua pale swala la maji. Ni sehemu moja hapa ni rahisi sana ni kulitatua hilo. Kwa hiyo shida kubwa sana kabisa ya kwanza kabisa ni hiyo, ni maji. Alafu pili, narudi tena kwenye barabara. Vile vile barabara hizi bado yani haziko vizuri. Wewe mwenyewe umeona utokaji wa kule mpaka unafika hapa barabara jinsi ilivyo. Yaani hata kwanza yani wewe kumpisha mwenzio tu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hilo nalo waliangalia sana serikali yetu.
Shukrani sana.